Bwana Yesu asifiwe. Laiti ungejua asifiwe nani ungeitika. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe. Jamani, leo ni siku ya kumtukuza Bwana wetu. Yaani amevikwa taji ya miba. Na hii taji ya miba wa kwanza ni Mama Frank ambayo leo ameshika mic. Ni kwa ajili yake. Mimi nimesimama hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Yaani ukisikia neno asante ndio limesababisha leo nisimame mbele ya madhabahu yake Bwana. Yaani kilichonisimamisha hapa ni shukrani, kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenitoa katika vifungu vya shetani. Nilikuwa natembea na pingu mikononi. Huwezi jua ninachokiongea wala huwezi ukajua ninachokitamka. Lakini mimi ambaye nilikuwa kifungoni ndo ninajua nilikuwa kwenye kifungo gani. Nimetembea na pingu, nimetembea na kamba, nikiwa zimenifunga miguu, siwezi kusogea wala kutikisika kwa muda wa kutosha, kwa miaka ya kutosha. Leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Ipo siku nitakuja mbele yako nije nikushuhudie nilikuwa nimefungwa pingu za namna gani, nilikuwa nimefungwa kamba za namna gani. Lakini kwa leo nimesimama kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameyatenda kwangu. Sikiliza nikwambie mpendwa, baba yetu askofu anapokuwa amesimama madhabahuni, tumepewa chombo kiteule ndani ya kanisa la Sayuni. Akiwa anafundisha, hebu jaribu kufuatiliana naye. Akiwa anahubiri, hebu jaribu kumfuatilia. Anahubiri nini? Anafundisha nini? Mara nyingi amekuwa akisema zipo nyakati kwa mwanadamu ambazo zenyewe zinajieleza. Ukiwa na teso utaimba nyimbo za mateso, ukiwa na furaha zitakuja nyimbo za furaha. Ngoja nikwambie kitu. Mimi Mama Frank, katika maisha na mapito ambayo nimeyapitia, zipo nyimbo ambazo zimekuwa katika kifua changu, hazikuwahi kufutika. Nilikuwa nashangaa kwa nini zinakaa zipo kifuani. Kwa nini? Kwa nini Mungu? Kwa nini? Lakini ilikuwa hakuna kwa nini, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa. Nimetembea na machozi mengi kifuani mwangu, nimelia mno. Ninatembea barabarani najiongea kama mwehu, natembea nimenyosha mikono, alafu nikishtuka mbele yangu kuna nini? Najaribu kujikuna kichwani, ile ile tunayekutana naye asijui nilikuwa nafanya kitu gani. Lakini kumbe nimelia mno, nimeteseka mno ndani ya moyo wangu. Basi kuna wimbo ulikuwa unanisumbua, lakini ule wimbo ulikuwa hunisumbui, ulikuwa unalingana na teso nilikuwa nalo. Yaani unasema, sijui ufanyalo, sijui utendalo, ila nachojua ukianzisha unakamilisha. Yaani nikiwepo kwenye maombi, wimbo huo ndio ulikuwa unatangulia mbele yangu. Nikianza kuimba, mpendwa, huwezi amini ninachokuambia. Kifua changu, niwe nimevaa nguo ya aina gani, ilikuwa inaloa. Niwe barabarani, wimbo huo umekuwa ukijitokeza mara kwa mara. Ukitoka huo unakuja Paulo na Sila gerezani Baba. Yaani hizo ndo zilikuwa nyimbo zangu. Ndo zilikuwa nyimbo zangu. Mpendwa, nimesimama hapa kumshukuru Mungu. Baada ya hapo imekuwa ni tarehe 2 ya mwezi huu uliopita wa 3. Mungu alibadilisha wimbo, lakini sijui ulibadilika kwa aina gani. Nilishtukia ninaanza safari, ninakuja hapa kanisani, maana ndo siku tumeanza sherehe ya wamama. Ukabadilika wimbo, ameniona, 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 ameniona. Yaani huu wimbo umeimba ndani ya moyo wangu kuanzia tarehe 2, ilipofika tarehe 8, kumbe Mungu ameniona. Kumbe Mungu ameniona. Mpendwa, nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameniona. Mungu ameniona. Shetani kama alikuwa ananitumia kwa kunikandamiza, kwa kufurahia maisha yangu, sasa ameaibika. Na Kiwe.